Jubilei atulie kidogo hapo ili kusudi watu tuendelee kufanya celebration kidogo, lakini tusogee sogee kidogo kwenye msalaba wenyewe. Msalaba ni nguvu ya watu ambao wanamwamini Kristo. Kama ni nguvu ya watu wanaomwamini Kristo, basi tunamsogelea Kristo ili kusudi tuendelee kupata neema nyingi. Utaratibu mwingine tutaupata kwa wale watu ambao wanatuletea msalaba. Tafadhali nitaomba studio.
Jubilei 2025. Jubilei 2025. Jubilei 2025. Sana Baba Jerome Mtatifikolo, paroko wa parokia ya Madibira, Mheshimiwa sana Baba Andrew Biko Chengula tunayefanya naye utume parokia hapa Chosi, waheshimiwa makatekista wetu, viongozi wa halmashauri ya walei kigango cha Mabadaga na parokia, na viongozi wa halmashauri kutoka vigango mbalimbali, viongozi wa vyama vya kitume na sala, na viongozi wa serikali kama wapo, na waamini wote mliopo hapa na wote wenye mapenzi mema. Kristo tumaini letu na kwa watu wote. Nitumie fursa hii kwa niaba yenu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewasafirisha salama hao wenzetu msafara huu kutoka Madibira. Tumpigie Mungu makofi. Lakini tuwashukuru hao wenzetu kutoka Madibira ambao wametuletea msalaba wa jubilei mpaka mahali hapa. Ni umbali mrefu, wameanza safari mapema. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Na tuwakaribishe sana. Karibuni sana. Hapa ndipo kigango cha Mabadaga na hapo ndio mwanzoni mwanzoni. Kijiji kikubwa kipo hapo chini na ndio kanisani. Hili ni eneo la viwanda. Tunawakaribisha sana. Mungu aendelee kuwabariki. Karibuni tuweze kujumuika na kufurahi pamoja. Niwakaribishe pia ninyi nyote mliofika. Basi na sisi zamu yetu imefika kujichotea neema na baraka za msalaba mtakatifu wa Jubilei. Tumshukuru Mungu, sisi ndio parokia ya pili kupokea msalaba huu. Tunapokea neema na baraka kutoka kwa Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kumshangilia Kristo ambaye amejitoa sadaka kwa ajili yetu kwa kufa msalabani. Baada ya maneno haya tutakuwa na sala fupi. Baada ya sala tutaanza maandamano. Maandamano yetu tutabana upande wa kushoto wa barabara, asiende mmoja upande wa pili wa barabara. Upande Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Sala ya Yubilei 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Yubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji ya matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako ee Mungu, barikiwa wa milele, sifa na utukufu milele na milele. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaanza maandamano.
Uendane na watu wanaotembea kwa miguu. Tuko na maaskari ambao walikuwa wameshaandaliwa kwa sababu maandamano yetu ni ya amani, maandamano ambayo yana
Karibu kigango cha Mabadaga, parokia ya Chosi.
Msalaba. Sogea mbele kidogo tena. Hapo patakuwa panatosha kulingana na gari ya matangazo itapaki vizuri, lakini baada ya hapo nitaomba ajili ya kukabidhi msalaba. Msalaba utaingia katika kanisa jipya ambalo linajengwa, kanisa ambalo linajengwa. Kwa hiyo maneno ya kukabidhiana msalaba bila shaka yataongelewa kule ambako kanisa jipya linajengwa. Kwa hivi,
Uwatazame kwa huruma watumishi wako hawa ambao wanaanza hija katika parokia yetu. Uongoze njia yao katika mapenzi yako, ili mchana wakingwe salama na kivuli chako, na usiku waangazwe kwa nuru ya neema yako. Wanapotembea kuelekea huko waendako, wasindikizwe nawe, waweze kufika kwa furaha mpaka mwisho wa safari yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana aongoze njia yetu na awaingize katika furaha ya wokovu wake. Bwana awe pamoja nasi na apende kuwa msindikizi wetu katika siku zetu hizi za hija. Kwa msaada wa Mungu, safari tunayoanza tuimalize kwa furaha.
asante. Weka shangwe, nderemo na vifijo na vigeregere. Ongeza tena, ongeza tena vigeregere. Asante sana makatekista, nawaona pale. Ongeza vigeregere, ongeza tena, ongeza tena vigeregere. Asante studio. Ehe.
Takatifu. Tuombe. E Baba, wewe ndiwe tumaini lisilotayarisha na mwanzo na mwisho wa vitu vyote. Tunakuomba ubariki mwanzo wa safari yetu ya hija katika parokia yetu nyuma ya msalaba mtukufu wa mwanao wakati huu wa neema. Funga madonda ya mioyo yaliyopondeka, fungua minyororo iliyotushikilia sisi watumwa wa dhambi na wafungwa wa chuki, na uwape watu wako furaha ya roho, ili watembee wakiwa na matumaini mapya kuelekea hatima yao walioitamani. Kristo mwana wako na Bwana wetu anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 7. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama haingekuwa hivyo, nisingewaambia kwamba naenda kuandalia makao. Nami nikienda na kuandalia makao, nitakuja tena na kuwachukua kwangu, ili nilipo mimi nanyi pia muwepo. Nanyi mnajua njia ya kuelekea nakokwenda. Tomaso akamwambia, Bwana, hatujui uendako, tunawezaje kuijua njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama ninyi mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu pia. Tangu sasa mnamjua na mmemwona. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Basi tumeshapokea msalaba wetu mtakatifu toka viwanda vya pale kwa Nasi na tumeshafika hapa parokia tarajiwa ya Mabadaga. Tunamshukuru Bwana wetu Yesu Kristo, leo yupo pamoja nasi hapa, aendelee kutulinda na kutubariki. Yesu anasema mimi ni njia, ni kweli na ni uzima. Ndugu zangu, unapokwenda mahali popote huwa lazima upite katika njia. Bila njia utapotea, bila njia huwezi kufika kule unakotaka kwenda. Na hivi Yesu ndiyo njia ituongozayo kwenda kwa Baba, lakini na msalaba wake Msalaba huu ambao tunaona katika gari letu hapa ndiyo njia ambayo na sisi tunatakiwa kuifuata. Msalaba ni tumaini, msalaba ni njia, msalaba ni wokovu, msalaba unatuletea tumaini jipya, unatuletea furaha, kwa sababu kwa njia ya msalaba sisi tumepata wokovu. Ndiyo bendera yetu ya ushindi. Leo tusingekuwa tunafurahi namna hii kama Kristo asingekuwa tayari kutuonyesha njia kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Hivi ndugu zangu, tunapopokea msalaba huu, basi kwetu iwe ni sehemu pia ya kutafakari maisha yetu na kujizamisha zaidi katika kutafakari fumbo la msalaba, ili sisi ambao tumebatizwa katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuendelee kuishi kama watu wa msalaba, tuendelee kuishi kama watu tunaomfuata Kristo ambaye ameshinda kifo pale msalabani. Na kwa njia hii na sisi tutashinda kifo. Kwa njia hii pia tutashinda dhambi kwa njia ya kumfuata Kristo kikamilifu. Tumwombe Mungu atusaidie ili katika ufuasi wetu tusichoke. Kristo hachoki kuwa pamoja nasi. Kristo hachoki kukaa na sisi, na sisi tusichoke kumfuata Kristo, kwa sababu katika Kristo tu tunapata uzima. Baada ya maneno haya tutabariki maji na tutawanyunyizia ninyi mahujaji wetu.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ni chemchemi na asili ya uzima wote wa mwili na roho. Tunakuomba uyabariki maji haya ambayo kwa imani tunatumia tukiomba msamaha wa dhambi zetu na kwa ajili ya kujipatia ulinzi wa neema yako dhidi ya magonjwa na mitego ya adui. Utujalie ee Bwana kwa huruma yako maji haya yawe daima kwa ajili ya wokovu wetu, ili tuweze kukujongea wewe kwa mioyo safi na tuepuke hatari zote za mwili na roho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Studio, studio, pandisha mziki, pandisha, pandisha.
Wewe ungehesabu maovu yetu.
Hapo paroko wa parokia ya Chosi anaupokea msalaba, ishara ya kuonyesha kwamba dhambi zetu sasa yeye kama mwakilishi wa Kristo anazibeba yeye mwenyewe. Basi tuendelee kuimba nyimbo za toba kama tulivyokuwa tumeelekezwa, akiwa anasindikizwa anasaidiwa na Simoni. Basi paroko aliyeleta msalaba anashika msalaba nyuma yake.
Paroko wa parokia Chosi anatafuta eneo lile ambalo msalaba unatakiwa utulie, basi kwenye kiti chake wanauweka kama hivyo ambavyo